Okere nani we. Oh, hallelujah. Emmanuel. Hallelujah.
Tuko kwa subject ambayo inaitwa social Gladys.
Manyoru noto any en sukul, so yoche imwa.
Nataka utranslate vile nina.
Kwani kale simanyoru en sukul?
Hii ni masomo ya wazungu ya Kipentekote.
Okay.
Social Gladys, kila mmoja sema social Gladys. Social Gladys inaongea kuhusu usafi. Ni mwaba.
Oh. Kamwa social Gladys is ko mabetwon ole awektoitoi.
Amache iweku kou yoto.
Ko mamwookse.
Obirchin eut pastor amu mongen.
Ara mwoitoi ano kit nemamwookse?
Praise the Lord.
So kole kityo en nwokindo kityo iman kinet akobo tililindo.
Oh.
Ko noton nemamwookse.
Social Gladys tena inaongea kuhusu kibreyonde.
Ya.
Testai ba, kimoche ketar osinye ketate speaker. Mi zawadi chebo jioni, kwa mumiten, kwa sababu mazawadi ya jikoni na iko, nataka nakufundisha nini nakumaliza, alafu na mgeni nakusimama hapa na nakoneta sisi.
Kale mi amitwogik chebo lang'at lakini nyone tondet sinyokoneta, kole amache sotebo sikonyokonetak tondet. Uon kakilgei noton.
Good morning.
Good evening. Good evening.
Si unaona tena? Usingizi imeanza. Good morning. How do you do? When is today?
Today is Friday.
What is the meaning of Friday?
Fry.
I want to see your fries.
Yes.
Kila mmoja asimame kwa miguu zake.
Nimejaribu hapo sasa.
Aya, mikono juu.
Yeah.
Kotoker netabotos. Katocheng'in wangin atieche en yu satonon en yu. Yani wagini we mama district, yani wagini. Kinemie koinani nikan. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono mbele. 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 Kila mmoja mikono mbele. Agere nemang'uruse, mikono mbele. Mbele. Arunya lanji. Mikono mbele. Mikono juu. Juu. Kwa mgongo. Nyuma. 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 Hey! Tuende kwa baba.
Haya.
Tuende kwa baba. Simama straight.
Yeah.
Straight.
Kale tonon.
Nataka uruke. One, two, three.
Yeah.
Haya.
Yeah.
One, two, three.
Yeah.
Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya Yesu. Nyama ya Yesu. Nyama ya Yesu. Nyama. Makofi. Karibu mama director. Si tumekula nyama? Jioni msikule.
Makakiam bendo lang'at komanda ongen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Losunot Jeiso.
Si tumefanya exercise ya kutosha?
Makakiai.
Tusimame tena.
Ongetelelse.
Hatutachukua nafasi.
Makiibe boroindo.
Msiogope, sio exercise yangu, sio exercise. Tusimame.
Ongetelelse. Makiyoe practice kakoyam. Angen ale kakoyam koyoe
Tunyoshe mkono wetu juu.
Ongechul eunek chok.
Mikono miwili.
Eunek.
Makofi kwa Yesu tukikaribisha daktari. Daktari, karibu sana. Karibu.
Daktari, karibu.
Akisaidiana tena na Reverend Margaret.
Kotoretigei ak Reverend Margaret.
Nimeuona kweli mkono wa Bwana Yesu.
Mkono wa Bwana.
Nimeuona kweli mkono wa Bwana Yesu.
Mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana Yesu unabariki. Mkono wa Bwana Yesu inainua.
Amwombee mnenaji.
Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante.
Thank you, Jesus. Tunasema asante Mungu.
Asante ni kwa ajili ya uzima wa siku ya leo. Tunakuabudu, tunakuinua. Kando na wewe Bwana hatuna mwingine. Tazama Baba, daktari amesimama ni kwa ajili ya mafundisho. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja naye. Tunaposikia Bwana ukaweze kutusaidia, tukaweze kusikia na kuyatenda. Wacha mapenzi yako yatendeke. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Hii ni lesson ya kufundisha.
Ni ko kasarta nebo konetisiet.
Na mwalimu anaposimama kufunza,
Ak yeteleli mwalimu konetishe,
wanafunzi wanakuwa na maswali.
kotinye lagok tebutik.
Tuulize mwalimu maswali
Keteben konetindet tebutik.
na litakuwa darasa mzuri.
Ako koeku kilasit nemie.
Mbarikiwe.
Kiberurok.
Bwana asifiwe.
Losunot Jeiso.
Losunot Jeiso.
Bwana asifiwe.
Ongikatkei.
Tusalimiane.
Ongikatkei.
Tusalimiane wana.
Mapasta, Bwana asifiwe.
Ilosunot Jeiso pastors.
Abaibai kot mising en koskoleng'ut neuni
Ninafurahi sana jioni, adhuhuri njema kama huu, maana nimefikia mkutano wa leo.
amun koityi tuiyoni. Kapanganutietab Jehova sikobit ami tuiyoni.
Mungu alikuwa na mpango, ndiposa nimekuwa kwa hii mkutano.
Kinginome tuiyoni ko kiakere komatot komukak.
Walipokuwa akianza hii mkutano nilikuwa naona kwamba maybe haiwezekani.
Ko kiker Jehova akoyoiwon chemiach,
Mungu aliona na akanitendea mema.
akoyoiwon luget nekiotinye
Akanifanyia vita ambayo nilikuwa nayo.
kot ko nguni atononi en taing'wong
Ndiposa nasimama mbele yenu,
asikobit kinetkei kiy.
alafu tujifundishe jambo
Situn ngewektoigei kebendi gaa en tuiyoni
ili ikifika siku ya kurudi kwenda nyumbani kwa hii mkutano,
kebe ko ki biik cheingen kiy.
tuende tukiwa wapendwa ambao wanatambua kitu.
Amache awekwok kongoi amun koityi tuiyoni.
Wacha niwashukuru maana mlipata nafasi kuhudhuria hii mkutano.
Angen ale komabetwok kit nekokaikai nekotoyoe.
Najua ya kwamba Mungu kosa kazi yote ya kufanya.
Lakini mie Jehova amun kokonin kabwatut
Lakini Mungu ni mwema maana alikupatia wazo nzuri na akakupatia tena nguvu, akakupatia afya kwa mwili yako
akokonin kimnatet akokonin chametabgei akokonin okot chekoimuch ibunu inyon tuiyoni.
na akakupea nauli, fare kukuja kwa hii mkutano.
So amache alein iberurok.
Nataka niseme kwamba we mbarikiwaji.
Koberurin Jehova ak amwaun alein meng'etu kounoto.
Wacha Mungu akubariki, nikwambie tena utabaki jinsi vile ulivyo.
Tun iitu olimbo gaa kokere ot biikab kokweng'ung,
Ukifika nyumbani majirani wataweza kukutambua vizuri.
kokere akot lagokuk,
Watoto wako watakuangalia.
kokere ot biikab kaniseng'ung,
Wapendwa wa kanisa lenu atawaangalia tena.
koker kole ikaikai kosir yukinye.
Akaona kwamba wewe ni afadhali kuliko siku ile ya kwanza.
Amun i chito neinetat nekimuche ketiengei.
Maana wewe ni Mungu, mtu mwenye umejifundika vizuri ambaye utakuwa tegemeo.
So mie nginetkei kiy.
Ni vizuri ujifundishe jambo.
So amache ibur en yon imi.
Nataka ukae mahali ulipo.
Angen ale kakiam lunch
Ninajua kwamba tumekula lunch.
ako nomegei lunch ak ruondo.
Na lunch tena inashikana vizuri na usingizi.
Angen ale cham initwo en mbar olombo saa 8
Najua kwamba ukishatoka kwa shamba za wakati wa saa 8 unaenda kulala.
iberue. So amache ale materu besio.
Acha nikuambie usilie tena siku ingine.
Materu.
Usilale tena siku ingine.
Aba kokile ngeru kokile mekochi amitwogik kobois en borto.
Kumbe ukilala haujapatia vyakula ifanye kazi kwa mwili.
So ikonori.
Saa unaweka kwa store.
Ko yekaikonor
Unapoweka vyakula
kakile kenyoru kit nekikuren obesity.
unapata kitu kingine ambayo inaitwa obesity. Mwili inakuwa kubwa.
Overweight.
Yaani mwili inakuwa kubwa.
Keet osinye komaya
Kuwa mkubwa ama kunona si mbaya, lakini kilo inaongezeka kupita kiasi.
kosir amun kestoren amitwogik chon en ruondo.
Kwa sababu umeweka vyakula kwa usingizi.
So ame yon kaiamishe
Saa zile umekula,
ko nganda itobotosi kounon
hata ingawa unakaa vile umekaa, wacha kichwa ifanye kazi.
ingwai kasit metit. Inam tugun inetkei kiy.
Ushike kitu, ujifundishe kitu.
So amache ale matiru, nasomin komatiru en tuiyoni.
Wacha nikusihi usilale kwa hii mkutano.
Amun ng'oliot nomoche amwa
Kwa sababu neno ambayo nataka niseme
ko mara ko kiakoimin en wui besio.
labda ilikuwa imekusumbua mahali siku ingine.
So kabwoti kora ale mara tun kechobe amitwogik nebo tun
Nilikuwa nafikiria tena mara siku ingine vyakula inapotengenezwa
en biik chomo kor kobendi kasit.
kwa wenye hawajaenda kazi,
Akokas o pastaek.
Bichon mobendi kasit, chon amisie ak kobur,
Au wenye hawaendi kazi, wenye wanakula tu na kukaa.
Koyoche kiam amitwogik chekikuren proteins
Inafaa wakule chakula ambaye ni ya proteins Yenye haiwezi ukaweka mahali.
chemokistoreni. There is no storage form of proteins in the body.
Hakuna proteins ambayo inawekwa ama yenye inawekwa kwa store.
Ng'oe kityo borto.
Mwili tu inashaga.
Ak yekakong'et excess
Na excess yenye imesalia inapobaki Anawachwa.
kemeto. Kele oba chon mami kiy nobo.
Hiyo ingine muende kando, hamna kazi ya kufanya.
So we should eat enough of proteins, not excess.
So inafaa tukule proteins ambayo inatosheka na mwili, sio yenye inazidi.
Machesirto.
Sio yenye inazidisha.
Amun kereben chito age netokoame.
Kwa sababu umemnyang'anya mwingine mwenye angefaa akule.
So what is stored in the body,
Kitu ambayo inawekwa kwa mwili, yenye inawekwa kwa mwili, yenye tumbo inafura inakuwa kubwa,
chekikonori en borto, chukonu koet moet, ko kongetesak en kiloisiek,
yenye inaongezeka kwa kilo,
ko tuguk chekikuren starch.
Ni vitu ambayo inaitwa starch.
Ko starch ichu ko kakile kistoreni as fats, kikonori ko mwanik en borto.
Starch hii Inawekwa kwa mwili ikiwa mafuta.
Inyoru chito kokoner kabisa.
Unapata mtu amenona, Ameongeza kilo.
Kotes kiloinik. So pastor nenyun amoche ale kwame starch.
Hata mimi inabidi nikule starch.
Sikobit kotes kiloinik.
Alafu niongeze kilo.
Akoet kabisa kaechinen.
Na ninone kabisa kumshinda hata yeye.
So kamamwa ale ne?
Nataka niseme nini?
Biik chon ibure buch komatoam starch chechang.
Yenye watu wenye mnakaa msikule starch mingi.
Mi kiy nekekuren body mass index.
Kuna kitu ambayo inaitwa body mass index.
What is body mass index?
Kitu ambayo inaitwa body mass index?
Ko kakile yoche koba pamoja koindong'ung
Inabidi urefu wako inabidi iende pamoja Na kilo zako.
ak kiloisiekuk. Angot kosire kit nekikuren 25
Kama inapita kitu ambayo inaitwa 25
akwo barak yun koit 20 akoi 30,
na ifike juu mpaka 30,
ko kakele itinye kit nekibore overnutrition.
Uko na kitu ambayo inaitwa overnutrition.
Koyoche sitepchechi chitab kokwet amitwogik chon kuk.
Inabidi umgawie jirani hiyo chakula yako.
Koboru kole iame chesirtoot.
Inaonyesha kwamba unakula kupita kiasi.
Chebo kekonori chemomoche borto.
Yenye mwili yenye inaenda kuwekwa na mwili inakataa hayo.
So komoe yon kewe inyoru chito nekikuren nutritionist.
Sasa ukienda kumwangalia mtu mwenye anaitwa nutrition food.
Nutritionist.
Nutritionist.
Nutritionist ko chito nedilenen amitwogik en bortong'ung.
Ni mtu mwenye anachunguza sana ama mwenye anasimamia ama mwenye anaangalia sana kuhusu vyakula kwa mwili yako.
Nengokerin
Yenye akikuangalia,
kole pastor ni ko tinye kiloisiek ata?
Yenye akikuangalia anasema huyu mchungaji ako na kilo kiasi hivi.
Koindonyin ko tian?
Urefu wake ni hii.
So body mass index nenyin ngocalculaten
So body mass index yake Ni 18.
ko 18. Kolein pastor,
Anakuambia pastor,
aites in taketesun sanit.
Pastor, ni vizuri uongezewe kasahani.
Iteam ine kuon ke
Ukule uende juu kidogo.
Komwoun pastor kole inye iomishei konyil ata?
Anakuuliza pastor, unakula mara ngapi?
Iome ne ak ne?
Unakula nini na nini?
Kosirun kole am chu tetes chu.
Anakuandikia kula hii na hii na uongeze hii tena.
So bo maana chichono.
So huyo mtu ni wa maana.
Kitokotebenan chito age kole kasitab chichi akere koemoemi en yu ko nee?
Mtu mwingine aliniuliza kazi ya huyu mtu mwenye anasurura surura hapa ni nini?
Ale bo maana chichon nea.
Nikamwambia huyo mtu ni wa maana sana.
Ale daktari nenyun ot akane.
Nikamwambia hata huyo ni daktari wangu hata mimi.
Ale kiamach sitya ates kiloik kosir 70.
Nilikuwa nimekaribu niongeze kilo ikaribie 70.
Kolenchon tebos iman.
Akaniambia hebu punguza hizo kilo zako.
Kole kosir kokoindo.
Akasema imepitana na urefu wako.
Ale komieit amu kaitoreton.
Nikamwambia ni asante maana umenisaidia.
Simakityo akoi borto koimak.
Ili nisiweze kupatia mwili isumbuke.
Amun ngochang'a tuguk alak en borto,
Maana vitu ingine mingi ikizidi kuwa mingi kwa mwili,
komuche sityo kokon tuguk chekibore hypertension.
Inaweza patia mtu vitu ambayo inaitwa hypertension.
Kikonam kokuren bichu diseases of the rich.
Watu wameanza kusema ya kwamba ni ugonjwa ya matajiri.
So kakile bwone tuguchoto mionwogik choto ak mogornotet.
Imesemekana ya kwamba hiyo magonjwa inakuja pamoja na utajiri.
Amun yon kaek mogoriot chito,
Maana mtu akisha kuwa tajiri, Kumbe Anarudi anapumzika na anakula.
kokile komuny. Ak kwomis. Komatakeboisien tuguchu koche.
Hizo vitu yenye ilikuwa kwa mwili wake haijafanya kazi, haijatumika.
So ko ngamun makiboisien, kekonor.
Kwa sababu haijatumika, anaanza kuweka.
Kekonorat en olon.
Anaenda kuweka kwa store hii, store hii.
Kekonor inyoru kotoltolit olibo tikikiet.
Unapata hapa kwa shoulder imekuwa kubwa.
Iker oli komakoya.
Ukiona kwa tumbo sio mbaya sana.
Iker oli kokomach sityo kotes ngoriet.
Ukiona hapa karibu aongeze nguo.
So kolyan?
Ni nini kinafanyika?
Kosub chu kakibore mionwogikab mokornotet.
Inafuatana na ile inasema kwamba ugonjwa ya matajiri.
Akot ko kikanai chito age nekimwoe en Bible kole matikonon kosir sikobit alaskei.
Kumbe hata mtu mmoja kwa Biblia alisema kwamba usinipatie mingi alafu nitakusahau.
Amatikonon abanan sosomso.
Usinipatie mingi alafu nikuwe tajiri ama maskini alafu niombeombe.
Kingen kole tatun kobwone tuguk chekekuren bo mokorek.
Kumbe alijua kwamba vitu ambaye watu wanaita kwamba ni ya matajiri inakuja.
Konai kole bwone tuguk chekebore diabetes.
Akajua kwamba vitu ambayo inaitwa kisukari inakuja.
Konai kole bwone tuguk chekekuren hypertension.
Akajua kwamba hypertension inakuja tena.
Ako ngwany kibalance kora tuguchu, kikibalansenen.
Sijui alikuwa amepima tu vizuri iwe level moja.
Kikindo mitait kepimonen biik simasityo kosindan ikoko.
Sijui alikuwa anapima kwa mita alafu zingine isishinde ingine.
Amun ngoik mokoriot chito
Kwa sababu mtu akikuwa tajiri,
koit diabetes.
kisukari inaingia, ugonjwa wa kisukari.
Elen matee sikaruk.
Anaambiwa kwamba usikunywe sukari.
Ako mi any akine ne tupche makele amun kinam sukaruk,
Lakini kuna mwenye anakunywa chai kavu si kana kwamba ameshikwa na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu hajakuwa na nguvu ya kununua sukari.
lakini amun mamuch kwal sikaruk. Ititoi kon kakiyo tamosisiek chaik
Au unapata matamo zimejaa kwa meza ya chai na wanapanga vizuri.
ak kepangan ko kikemaken kele nin birir nin kobo Ndupcha.
Akamaki ya kwa alama ya kwamba ile thermos ya red ni ya chai Nduvya.
Kenai kele nan nyalil non
Na hiyo ya green ni ya chai ya sukari.
kobo chebo sukaruk. So ko mokoriondonikan matin kaibu sukaruk ak karit,
So yule tajiri hata ingawa ameleta sukari pamoja na gari,
kotor ko nenyin tamosit nin birir.
ile thermos ya red itakuwa yake.
So kimoche keribkei,
So inabidi tujilinde.
kerib tuguchu kakibore body mass index.
Tulinde zile vitu ambayo ilikuwa inaitwa ya kwamba body mass index.
Ama kakile kora tuguchukan chu kiome
Kumbe hata hizi vyakula ambayo tunakula tena
kobendi sikokon shida en borto.
inaenda tena mpaka inaleta shida kwa mwili.
Mi kit age nekekuren hypertension.
Kuna kitu ambayo inaitwa hypertension.
Hypertension ko rwaetab korotik.
Hypertension ni kukimbia kwa damu.
Ako kokochang'a biikyok nia chetinye hypertension.
Na watu wetu wengi wamekuwa na hiyo ugonjwa ya hypertension.
Ako ya amun tinye amaingen.
Na ajui ya kwamba ako naye na ajui.
So ya yon itinye kiy neimin en bortang'ung
Ni mbaya sana unapokuwa na kitu ambayo inakusumbua kwa mwili yako na ujijui uko nayo.
ako mengen. Amun biikyok korok
Kwa sababu watu wengi kwanza, wetu kwanza, alifundishwa kwamba ni vizuri kuvumilia.
kikinet kele kimuito. So kotesetai chito komioni,
So mtu anaendelea kugonjeka, anaendelea kugonjeka, anaendelea kugonjeka zaidi, na anaenda kwa shamba, anaenda kazi zake, na anaendelea kugonjeka, na anaendelea kugonjeka zaidi.
kotesetai chito komioni, ak kotesetai komioni, ak kowendi mbar, kowendi kasisiekyik, ak kotesetai kolion, ak kotesetai komioni. Tun kakokim mising
Ugonjwa ikizidi zaidi,
konyokoiku kasit ketoret chichoton.
inakuwa kazi kubwa kumsaidia huyo mtu.
So amache acherak en tuyoni raini,
Wacha niwahimize kwa hii mkutano leo.
yon kekas kiy nema kawaida.
Ukisikia kitu kwa mwili ambaye si kawaida.
Amun kitun ateben chepyoset age,
Maana siku moja nilimuuliza mama moja,
ale keyoe nee en yu?
nikamwambia unafanya nini hapa?
Kole amakanyo keleon itinye pressure.
Akasema nimeambiwa hapa niko na ugonjwa wa pressure.
Ale kokenyone naa?
Nikamwambia ulikuja nini sasa?
Kole kaamon keldet.
Akasema jino ilikuwa inaniuma.
Ale so kakicherun keldanoton.
Nikamwambia saa hiyo jino imeng'olewa.
Kole kicherundo ano ba komi barak pressure?
Akasema watatoa namna gani na pressure iko juu.
Ale ya chepyosanikan kiingen ile itinye pressure?
Nikamuuliza huyu mama kwamba ulikuwa unajua mbeleni uko na pressure?
Kole mongen, cham kwamon kityo met ak akose koyome kutit.
Nasikia sikuwa nikijua, nasikia tu kichwa inaniuma, mdomo inakauka.
So kimakongen kole tinye pressure.
Hakuwa akijua kwamba ako na pressure.
Lakini kiome nee?
Lakini Jino ilikuwa inamuuma.
Kiome metit kotou.
Mwanzoni ilianza, kichwa ilianza kumuuma.
Kwam metit chepyosanikan.
Huyu mama akakuwa na shida, kichwa inamuuma.
Kokase kochorirenot borto.
Anasikia mwili wake kuna udhaifu.
Alen ot kobwat kole alen osindo.
Akakumbuka ya kwamba maybe ni uzee.
Kotatun kwam keldet any.
Mpaka jino ikamuuma.
Sikobwat kole nawo sipitali.
Akakumbuka sasa wacha niende hospitali.
Ako kikoi Jehova akine ng'omnotet daktariek.
Mungu naye alimpatia hekima madaktari.
En ole kikuren triage area.
Mahali ambayo inaitwa triage area.
Ko nibechut iwe ko ile.
Ukiingia ndani yake hivi.
It kelein panga lainit.
Anakuambia kwamba panga laini.
Kepiman pressure.
Anapima pressure.
Kopiman kiloishek.
Anapima kilo.
Iwe iker daktari. Imwae daktari nemoche.
Unaenda kuangalia daktari tena unasema daktari ambao unamhitaji.
Kot imoche daktari nebo kelek.
Kama unahitaji daktari wa meno,
imwoe ile amoche daktari nebo kelek.
Unasema nataka daktari wa meno.
Kelein chut yon.
Anakuambia ingia hapo.
So kingochut kotokomi meset chu chepyosanikan.
Sasa huyu mama bado alikuwa kwa meza.
Kelei ui any kinyaun pressure korok.
Akaambiwa kwamba enda kwanza utibiwe pressure.
So ko ele kikituyechin any.
Ndiposa sasa mahali kule ndiposa tulikutania.
Koyach kinya pressure matakinya kelek.
Ikabidi kwanza tutibu pressure, si meno.
So masiton keeku biik chemuito.
So tusikuwe watu wa kuvumilia.
Ongecheng toretet kotoko mapema.
Wacha tutafute msaada ikiwa mapema.
So ndakingokas chepyosani kole amo metit.
Na laiti kama huyu mama angesikia kwamba kichwa inaniuma,
ko kitasib kochokto kepiman sikenai kele tinye pressure.
Angekimbia haraka aende apimwe ya kwamba ajulikane ya kwamba ako na pressure.
To kiakotesendai kerichek.
Angekuwa angeendelea mbeleni na madawa.
Kit nekikuren pressure ngot ko masib kesich en mapema.
Kitu ugonjwa ambayo inaitwa pressure isipopatikana mapema.
Hypertension ini ko affecteni tuguk chechang nea en borto.
Hypertension tena hii inaharibu vitu mingi kwa mwili.
Affecteni kit nekikuren the brain, kundit.
Inaharibu tena the brain.
Affecteni kit nekikuren the heart.
Inaharibu tena the heart.
Muguleldo.
Yes, the heart.
So affecteni kora tuguk chekikuren soromok.
Tena ina affect tena liver.
Kidneys.
Kidneys, I mean. Kidneys.
So tuguchu tugul chu kamwa.
Hizi vitu ambaye nimeweza kutaja.
En borto kotinye boisienyin age tugul.
Kwa mwili kila upande iko na kazi yake.
So tuguchu kikuren kidneys anan soromok.
Hizi vitu ambayo inaitwa kidneys.
So tuguk chekikuren figo.
Figo.
So the kidneys
Hii figo
are responsible for excretion. Kotoreti borto koune.
Inasaidia kuosha mwili.
Isto chapuk chemi borto amun komondoen yoto korotik
Inaondoa chafu zote kwa mwili.
So ko yekake koaffecten hypertension.
Hypertension sasa ikiharibika,
kolyonen?
Inafanya nini?
Kotokoune nee?
Sasa kidneys inaoshwa na nini?
Ikas chito kele kakimut kwo dialysis.
Unakumbuka mtu, unasikia mtu ameenda kufanyiwa dialysis, kuoshwa kidneys.
Oo maajabu moja any dialysis inito.
Ukishangaa kwa hii dialysis ama kuoshwa kidneys.
Kitolen wany ndakikiliponi Mungu kotokimuchi.
Nilikuwa nawaza siku ingine kama Mungu angekuwa angelipa, tungeweza kweli?
Because kichop borto ak konde tuguk chenyolu komi, chenyolu koboisie en ole nyolundo.
Kwa sababu Aliumba mwili na akaweka vitu ambayo inafaa kwa kila upande yake.
Kakoaffecten the brain kora hypertension initon.
Imeharibu tena the brain hii hypertension.
Kasitab kundit ko koyai nee?
Kazi ya the brain ni kufanya nini?
Kobwat is.
Kazi ya akili ni kukumbuka.
Ak koyai kasit en borto ko coordinaten tuguk chekibore movement.
Inafanya kazi kwa mwili ya kusongesha vitu.
So kasitab the brain ko oo nea.
So kazi ya akili ni kubwa sana.
Sikeng'ololi komakimostoi, komakitilotili ng'alek.
Ili tunapoongea kwamba tusiende kando ama tusiende zigzag way,
Ko kasitab Kundit.
tusikatekate maneno. Ni kazi ya akili.
So ko ngamun ubongo ni ko responsible for memory.
Kwa sababu hii the brain.
Inyoru chito netinye hypertension koutyen tuguk.
Unapata mtu mwenye ako na hypertension akisahau vitu.
Muche konde ng'weny Bible kounon.
Saa zingine anaweza weka Biblia chini hivi.
En sitting room.
Kwa sitting room.
Ak konyo kwo bedroom bakocheng ele cham kondo.
Anaenda kutafuta bedroom mahali Biblia anawekanga.
So ibete kit nekikuren memory.
Anapoteza kitu ambayo inaitwa memory.
So hypertension
So hypertension
Kobete kokoi muguleldo kobwa.
inapatia tena moyo ifure.
So ko kasitab muguleldo ko kobirto korotik
So kazi ya moyo ni kupiga piga damu.
koba borto tugul.
Ana supply damu ingie kwa mwili yote.
Ko yekamyan muguleldo kolyonen?
Moyo inapogonjeka inafanya nini?
Kobit tuguk chekebore peripheral hypotension.
Ile vitu ambayo inaitwa peripheral hypertension inapatikana.
Hypo.
Hyper.
Kakile ngele hyper ko nekowo barak, ko ngele hypo en echek,
Ikisemekana hyper inaenda juu, yenye inateremka chini, yenye iko chini.
ko ngele hypo ko nemi ng'weny. So peripheral hypotension ko koba ng'weny
Peripheral hypotension ni kwenda chini,
elewektogei tuguk en borto.
si vile vitu inajirudisha kwa mwili.
Olewektogei korotik kong'eten keldo,
Yenye damu inajirudisha kuanzia kwa mguu chini, kuanzia mkono, kuanzia kichwa,
kong'eten eut, kong'eten metit, kobo mutyo.
inaenda pole pole.
Kikuren peripheral hypertension.
Inaitwa peripheral hypertension.
Ko yekabit kiyoto any,
Hiyo kitu ikishapatikana,
inyoru chito kokobwa borto.
unapata mtu mwili imeanza kufura.
Akolian, akochakta, yani makomuche takwaruny keldo.
Hata hawezi akakunja mguu hivi.
Makomuche takoyai kiy, kochoriren borto.
Hawezi kufanya chochote. Mwili imekuwa na udhaifu mwingi.
So kit nekomoche amwa ko nee?
Nataka niseme nini?
Kamoche amwa ale tuguk chebwone cheu hypertension
Sasa nilikuwa nataka niseme ya kwamba vitu ambavyo zinakuja kama hypertension
kobendi sikokon shida en borto.
inaenda mpaka inapeana shida kwa mwili.
Inyoru kora chichito tinye hypertension,
Unapata tena huyu mtu mwenye ako na hypertension,
tam kebore, tam kelen kaba barak.
wanasemanga imeenda juu. Ni nini imeenda juu?
Kakolyan chichoto? Kaba barak, karwai korotik, kangiim.
Ati aliposumbuliwa damu ilikimbia ikaenda juu.
Matongiimengei tugukab emoni
Tusisumbuke na mambo ya dunia hii, na ni vitu ambayo tunawacha
ako tuguk chekimetoi akotestai biik
na watu wataendelea,
ako kakiyoni kobarech hypertension
na tulikubali hypertension iweze kutuua
akobo biik chekimi tugul.
na juu ya watu wenye tuko pamoja.
Kikotun komwa chi age
Siku moja mtu mwingine akasema
kole koimutiet nekim kot missing
shida sumbuko kubwa zaidi ni yenye mtu analeta.
ko neibu chito. So kakile koimutiet neo kabisa en tugul
So sumbuko kubwa kwa yote ni yenye mtu ameleta.
ko nekakoseni chito. So kakile kaikai koimutiet nemi olon buch
So imesemekana afadhali shida ambayo iko hapo ovyo ovyo tu kuliko yenye mtu anakuletea.
kosir nekaibu chito. Kamoche amwa nee?
Nataka niseme nini?
Matongiimengei tuguk kotai konamech pressure.
Tusisumbuke sana na vitu mpaka pressure inatupata.
Matongiim biik chetinye pressure.
Tusisumbue tena watu wenye wako na pressure.
Chepyosok kotam kokerichotu sinye sait age.
Wamama saa zingine ni madawa.
Ndama kityo mi agenge agenge cheberber kuni kibo Job.
Ingawa kuna wamama wajinga kama yule mama bibi wa Job, wa Ayubu.
Kakile uon chepyoset agenge nekiakas nekiberber missing nekianai ko noto en Bible.
Nikiona ni kama ni huyo mama moja tu mwenye alikuwa mjinga mwenye nilijua kwa Biblia, huyo bibi wa Job.
Kile ine?
Alisema nini?
Kile ichup Kiptayat asime kobek nyalildang'ung.
Alisema ya kwamba laani huyu Mungu wako ukufe, shida yako iishe.
Nekitale mutyo boyondoni.
Badala ya kumwambia pole mzee yangu,
Ume ane ra.
leo hauko mbaya,
Ingiyan kele takobeku shidani en tai yon.
tukubali tu hii shida itaisha hapo mbele.
Koek inendet nekikonu pressure.
Akakuwa yeye mwenye alileta pressure.
So matongeekun echek chekonu pressure, ongoek echek cheisto.
So tusikuwe sisi wa kuleta pressure, lakini tuwe wa kuondoa pressure.
Mara kokinam pastayandonong'wong pressure.
Labda huyo mchungaji wako pressure imemshika yeye,
So im kokeny.
mnaanza kumsumbua tena.
Itu chepkamatut age tugul ak tabusiekab konyin cheten yu.
Kila mama anakuja na shida yake ya boma yake sisi.
Itu shemasi ak chechik.
Shemasi anakuja na yake, mama assembly na yake.
Koitu mama assembly ak chechik. Kotokong'etu pasta non makobore?
Sasa huyo pastor atabaki kweli? Si mtamuua?
Mabeku?
Si atakufa?
So ongeekun biik cheng'omen,
Wacha tukue watu wenye busara, wenye wamefundika vizuri, wenye wamefunzwa vizuri,
cheinetotin, chekingen kele shida nitinye chichi ko nee.
yenye tunatambua shida ya huyu mtu ni nini,
Ak kerib chichoton matkeeku part of the problem.
Na tumlinde huyu mtu, tusikuwe mmoja wao wa kumletea shida.
Kitokomwoe age kole in a situation, don't be part of the problem, be a solution.
Mwingine alisema ya kwamba usikuwe mmoja wao wa kuleta shida, ukuwe wa kuondoa shida.
So yeker pastor nekinam pressure,
Ukimwona mchungaji mwenye ako na pressure,
kosiwe ibune akot chepkamatut nan baibai ak ile mutyo pastor, komatakeibu chego.
Huyo mama mwenye ako na furaha furaha, saa zingine pitia hata mwambie, "Pole pastor, hatujakuletea maziwa," umfurahishe.
En siling 50 ini iyokte keibun.
Shika hii 50 uende utumane maziwa.
Sikobaibait.
Ili huyo mchungaji afurahi.
Ani any yebur amami amitwogik ii?
Sasa hata tena akikaa na hakuna chakula.
Ako kakokile tuguchu tugul kora.
Kumbe hizi vitu vyote tena.
Ko katamwa ale kingen Paulo kingomwoe kole matikonon chesirtotin.
Nilisema kwamba kumbe Paulo alisema kwamba alijua aliposema kwamba usinipatie yenye inapita.
Soloskei.
Alafu nijisifu, nijivune.
Lakini konon cheyomo sikolyan?
Lakini
unipee
yenye inanitosha ili nisikuwe muombaji.
So kikosom ine cheyome.
So Paulo aliomba tu yenye inamtosha yeye.
So ongeekun cheikochin tuguk cheyome.
So tuwe wapendwa ambao tunawapatia wachungaji vitu ambayo inatosha.
Ako any kit agenge ii.
Na kitu kimoja tena.
Kitokere kit neu diabetes.
Niliona kitu kingine ambaye ni kama diabetes, ugonjwa wa kisukari.
Diabetes ini komoche ko makorayat.
Hii ugonjwa wa kisukari ni mkora tena.
Because anitebi meamishe,
kwa sababu ukikaa bila kukula, Sukari inaenda chini.
koba ng'weny sukaruk. Iamishe, koba barak sukaruk.
ukikula tena, Inaenda juu tena.
So chitab diabetes ko chito ne delicate kabisa.
So mtu wa ugonjwa wa kisukari ni mtu mwenye ako delicate.
Chichi koyoche kopimoni sukaruk.
Huyu mtu inafaa apime pime sukari.
So kepiman sukaruk kosop ko marahisi.
So kupima sukari si kitu rahisi.
Kial mashinit non kibore glucometer.
Kununua hiyo mashini ya kupimia naye sukari Sio rahisi.
ko marahisi. Angot ko any boyondeng'ung nepimoni sukaruk ii.
Kama ni mzee wako sasa anapima sukari.
Ko ngot ko mekilgei soal glucometer ii.
Sasa msipojitahidi mnunue hiyo kipimo ya kupimia sukari,
ko meboe bokosir sukaruk ak korikoi kerichek ibore.
Saa utamlisha mpaka sukari iende juu na utamzidi tena kumlisha.
Kotor koba barak sukaruk kochang'a.
Mpaka sukari tena inapanda juu inakuwa mingi.
Komian.
Anagonjeka.
So kimoche kikilgei.
So inabidi tujitahidi.
Ak keeku biik chesubi ng'atutikab
daktari. Na tuwe watu wa kufuatilia sheria ya daktari.
Ngele inam kerichechu kokariamishe.
Ukiambia kwamba kunywa hii madawa ama meza hii madawa baada ya kukula.
Ieku neisubi.
Uwe mtu mwenye unafuatilia.
Ieku chito nesubi ng'atutik.
Uwe mtu mwenye unafuatilia sheria.
Angot imi yu ak iboisien kerichek chetortos.
Kwamba kama uko kwa hii mkutano na unatumia madawa yenye inazidi kila wakati.
Iteben daktari ile kerichechu kiome kokakiomis anan kotomo.
Umuulize daktari, hizi madawa unakula saa ile umekula ama baada ama before ukule.
Amun mi kerichot age nekele Glucophage.
Kwa sababu kuna dawa ingine ambayo inaitwa Glucophage.
Iyoe makosa iame komeamishe.
Hiyo dawa ukifanya makosa ukule kabla haujakula chakula.
Kochoktoen sukaruk iru nguni en yu.
Anaharakisha sukari kabisa mpaka unalala chini.
Akokile kasinyin ko kokoi borto koboisien sukaruk kochokyi.
Kumbe kazi ya hii dawa ni kupatia mwili ifanye, kupatia mwili kazi,
kutumia sukari.
Kutumia sukari ifanye kazi.
So ngot ko glucose ichu kameam, ko chekaba keboisien chemi borto kobek.
Sasa kama ni glucose yenye haujakula na yenye ilikuwa kwa mwili imetumika imeisha.
Koteng'etu ak ne mairu?
Sasa utabaki na nini? Si ni kulala.
Ichoriren.
Unaanza kuwa na udhaifu.
Ko kakile ngoba ng'weny sukaruk bokobek.
Na ikisemekana kwamba sukari ikienda chini mpaka iishe,
Kakile komakomuche ot kobir muguleldo.
Hata moyo haiwezi ikapiga vizuri, ikadundadunda vizuri.
So chito nemapiman sukaruk asikwame kerichek.
So mtu mwenye hajapima sukari akiendelea kumeza madawa,
Chito nemaamis asikwame kerichek chemwoe kole kiam
kokakiamis. Mtu mwenye hajakula vizuri alafu ameze dawa yenye inasemekana kwamba kula kwanza alafu meza madawa,
Ko nyumnyum kokoi tabu borto.
Ni rahisi sana apatie mwili shida.
So ongisib.
So
Chekibore compliant.
Tukue watu wa kusema kwamba wa kufuatilia.
Ongeeku biik chekikuren compliant to instructions.
Watu wa kufuatilia sheria ama mambo yenye imepewa.
Instructions.
Mwelekeo ama vitu yenye umeambiwa kwamba ufuatilie.
Ko kasibutik chekonu daktari.
Ni maagizo ambayo daktari anapeana.
Ko yekakekonin kasibutik,
Sasa daktari akisha kupatia maagizo, Ni kazi yako ufuatilie.
ko kasing'ung isub. Ako kisobe any koek keny ngisib tuguchuton.
Na utaishi milele ukifuatilia hizo vitu.
Angen biik chechang chekisib kamisutikab daktari.
Ninajua watu wengi wenye walifuatilia maagizo ya daktari.
Ako kikosobcho kokaikait.
Na wamekuwa afadhali, wameishi vizuri.
Ak angen kora chekingelelen.
Na ninajua tena wenye walikaa na kichwa ngumu.
Wenye walikaidi.
Wenye walikuwa na ukaidi, chekingelelio.
Ako mabor.
Na hawakufaidika.
Tinye shida kila, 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 repeated problems.
Wako na shida kila siku, shida inarudia rudia.
So kimoche koek echek, komat koek echek biik chetinye kanetet.
So tusikuwe watu kama sisi ambao tuko na mafundisho.
Ne nginetech ra.
Yenye tunafundishwa leo.
Kuchu kikinetigei kenyit konye.
Kama yenye tulijifundisha last year kwa kambi.
Angot kibesib.
Kama ulifuatilia.
Komabwoti kotakoimin candidiasis betut age.
Sikumbuki hiyo ugonjwa itaweza tena kukusumbua.
Because kirinai ile ma kit ne kawaida.
Kwa sababu umetambua kwamba hii si kitu ya kawaida.
Ak inai ile kimuche kinya.
Na ukajua kwamba hii ni ugonjwa wa kutibiwa.
So kotoko nee nerube mainya ak isob?
So yenye inafuatilia ni ujitibu na upone.
Ko en raini kotitinye chito neboisien kerichek kochulyo.
Na siku ya leo kama uko na mtu mwenye anatumia madawa siku zote.
Kitasomani atindoniot akobo
Nilisoma hadithi kuhusu
chito nekikuren Naaman.
Mtu mwenye anaitwa Naaman kwa Biblia.
En Laitorinik nebo oeng.
Katika Second Kings.
So ki Naaman ini kokile kikanam mokondos nganda ki chito nekiwo.
Huyu Naaman alikuwa na ugonjwa ya leprosy ingawa alikuwa mtu mkubwa.
So nganda ki chito nekiwo ako kikonyitot.
Ingawa alikuwa mtu mkubwa na mtu wa heshima.
So en yoto ko kianetkei kiy ale mionwek.
Na hapo nilijifundisha kwamba kumbe magonjwa.
Nganda en echek ko makilenen hypertension ak diabetes ko mionwek.
Ingawa sisi tunaposema ya kwamba maybe hypertension,
We are classifying it as a condition.
Tunasema ya kwamba
Kokile ole kaburto borto, ma miondo.
Jinsi vile mwili imekaa, Jinsi vile mwili imekaa si ugonjwa.
si ugonjwa. Kerkei ak kit nekikuren cancer, cancer si ugonjwa.
Ni kama kitu hii yenye inaitwa ya kwamba cancer si ugonjwa.
Ma miondo.
Cancer si ugonjwa.
Ni vile mwili imekaa.
Kou ye kitepto kityo borto.
So chechang inei ko mata mionwogik tuguk chechang.
Vitu mingi si ugonjwa sana.
Yaani kawo kityo sikobit kowalak borto.
Imeenda tu mpaka mwili ikaanza kubadilika.
So ko kiabwoti ak alen matinye konyit shidaisiechu.
Nilikuwa nawaza nikisema kwamba kumbe hizi vitu yote, shida zote haina heshima.
So kianetkei kiy en Naaman inono.
Nikajifundisha mambo mengi kwa huyu mtu mwenye anaitwa Naaman.
So kakile kingeba boriet ak ketich chepto.
Sasa walipoenda kwa vita na wakamleta msichana.
Konyo koboisiechi kwondab Naaman.
Akakuwa mjakazi wa Naaman.
Ko lakwani ko kiboisien Jehova lakwani.
Na huyu msichana Mungu akaanza kumtumia yeye.
Amun kakile kit nekimwa kityo ko kisulda kiyoton ak kosob chito.
Jambo yenye huyu msichana alisema, alisema na huyu mtu tu akapona.
Kimwa kityo kole ndakakimwochin kiptayandanyun akobo maotiot ko katasobe.
Akasema kwamba kama huyu mtu mkubwa wangu angeambiwa jambo kuhusu nabii, angepona.
Ako kikiib kakwautiet ak keyai kounoton.
Na wakachukua hatua hivyo na Naamani akapona.
Ngoboisienin akinye Jehova kou cheboto nono.
Wacha Mungu hata nawe akutumie kama huyo msichana.
En chitab kokweng'ung non kikomian.
Kwa huyo jirani wako mwenye ameugua ugonjwa.
So amache kityo ale koberurok Jehova.
Wacha Bwana Mungu awabariki.
Namba chebo simoit.
Namba ya simu.
0724 849 699. Kainutikyuk kekurenon Silva Mutai.
Majina yake ni Daktari Silva Mutai.
Aboishei en sipitali nekikuren Kericho County Referral Hospital.
Miten sipitalitab Kericho District.
Makekuren district.
Makikuren district o.
Kikuren Kericho County Referral Hospital.
Kikuren Kericho County Referral Hospital.
So ongikilgei kisomesan lagok.
So tujitahidi kusomesha watoto.
Yon keit gaa ibecher Chepkurui kabisa.
Ukifika nyumbani muhimize msichana wako Chepkurui.
Ile kiteche County Referral Hospital.
Mwambie kwamba wanajenga County Referral Hospital.
Imi secondary komatun kobore tesetai kasit kesire biik.
Ukiwa secondary, kazi inapoendelea, wanaendelea kuajiri kwa kazi. Unajua kazi wanapeana kila siku.
Kisire biik kila.
Wanaandikisha wafanyakazi kila siku.
Ngotesetai koetu emet,
Dunia inapokuwa kubwa, Watu wanaajiriwa kwa kazi.
ketesetai kesire biik. So matokeng'al lagok kele mami kasisiek.
So tusiwaambie watoto wetu ati ya kwamba hakuna kazi.